Ukichelewa kutualika wewe, sisi tutakualika Mkuranga mwezi wa 12 kama kawaida. Twende Mkuranga. Ni hiyo habari ya Mkuranga.
Ibn Jazar TV.
Salamu nyingi za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mara zote yeye, sisi wasaidizi wake, amekuwa akitutaka tuwe karibu na viongozi wa dini. Ustawi na uimara wa taifa letu ni pamoja na mambo haya ya dini. Amani, utulivu na mshikamano ni kwa sababu ya kazi nzuri na kubwa inayofanywa nanyi viongozi wa dini. Ndio maana mmemsikia waziri amesafiri kutoka nje kaingia leo, lakini hakujali kuchoka, akasema aje. Na sisi wengine tumesafiri kutoka tulipotoka kukimbilia masala haya. Kadiri tunapopata nafasi, ni lazima kwetu kushirikiana na viongozi wa dini, ni lazima. Na huo ndio msisitizo wa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa hivyo pokeeni salamu zake nyingi sana za upendo. Na baada ya salamu hizi ni ule msisitizo ya kuendelea kuliombea taifa letu tudumu katika mshikamano, amani na utulivu, hasa wakati muhimu kama huu wa uchaguzi. Mambo ni mengi, lakini mambo yote haya lililo muhimu ni amani na utulivu na mshikamano ndani ya taifa letu. Inatufaa kama nchi. Kila kiongozi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ndio atakayeleta mambo mazuri katika taifa letu. Rais Samia ni mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio maana anatutaka sisi wasaidizi wake kufanya kazi na viongozi wote, wakiwemo viongozi wa dini, tena kwa msisitizo. Kwa hivyo, baba yetu na shekhe wetu Sheikh Hamid Jongo, nimalizie kwa kuendelea kuwahakikishia ya kwamba serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi viongozi wote wa dini, na tuko tayari kuendelea kuwaungeni mkono katika mambo yote yanayohusu maendeleo ya jamii yetu. Na baada ya kusema haya, nimemsikia hapa ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Kikwete akinitisha kidogo kwamba angelikuja na madrasati yake kutoka Chalinze baada ya kukisikia kile kishindo cha Nuri. Sasa nilikuwa namwaga hapa na nikamkaribisha, nikamwambia bwana, twende Mkuranga. Ni hiyo habari ya Mkuranga, ndio maana umemsikia akasema habari zile. Sasa wewe wala usipate tabu, tualike tu Bagamoyo au Chalinze, sisi tutakuja. Na ukichelewa kutualika wewe, sisi tutakualika Mkuranga mwezi wa 12 kama kawaida. Baada ya kusema haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi